Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, uko poa, uko freshi kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV na karibu ujisikie uko nyumbani. Ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata stories zozote zile ambazo unajua, yani nataka kupata sijui michezo, nataka kupata kitu gani, njoo Mwendokasi TV utakuta kile ambacho roho yako inahitaji. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize na ni story ya kama tunaweza tukasema ni fursa imepatikana kwa Harmonize kuweza kupata mtu ambaye anahitaji kufanya naye kazi, ni mtu ambaye anahitaji kumsign Harmonize. If kama atakuwa tayari akiridhia, akiwa ridhaa na kusainiwa, it's okay, atakuwa amepata new management. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, lakini ndio vile muda siku zote hautoshi. Tayari tunafahamu Harmonize ameomba kujiondoa WCB kwa sababu Salam Sharaf almaarufu kama Don Mendez alielezea akasema ni kweli tumekuwa tukiona katika mitandao Harmonize ametoa ile sign under, ametoa ile katika bio yake sign under WCB, kama ni tofauti na ambavyo wasanii wengine ambao chini ya WCB tunafahamu katika bio zao pale wameandika wako sign under WCB, lakini Harmonize ametoa, lakini amekuja na Konde Gang, mara amekuwa anaenda katika show na magari ya Konde Gang, kitendo ambacho kilikuwa kinatuchanganya kama mashabiki. Sasa maswali yakawa mengi, lakini hatimaye meneja wake bwana Salam Sharaf akaja akaelezea akasema ni kweli hivi vitu ambavyo nyinyi vinawashangaza hata sisi vilitushangaza pia, na mwisho wa siku tukaona ni bora na ibidi tuseme ukweli. Tayari Harmonize ameandika barua ya kuweza kuomba kuvunja mkataba kuondoka WCB. Kwa hiyo si msanii wa WCB pale ambapo tutakaa mezani na kuamua kumruhusu, lakini baraka zote zile tumeshampatia na tunamtakia kila laheri katika safari yake ambayo ataenda kuianza, kwa sababu ni kijana amekuwa na maisha lazima yaendelee. Ilikuwa ni kauli ya Salam Sharaf almaarufu kama Don Mendez, tukimfahamu hivyo Salam SK, alizungumza vitu vingi sana. Sasa baada ya pale maneno kwenye mitandao yamekuwa mengi, ni kwamba anaenda kusimama na Konde Gang au amepata new record label ambayo inaenda kumsimamia, lakini tunaweza tukasema kama asilimia 98 ya kumtazama Harmonize tunajua anaenda kusimama na lebo yake ya Konde Gang ambayo tayari tunafahamu kwamba ameshaanza kumsimamia msanii mmoja katika kazi zake na ameweza kumrudisha Kiuchila, bwana Abubakar Shaban Katwila anamrudisha katika game, amefanya naye ngoma pia, ameshirikiana naye zingine amemshirikisha, amekuwa akisimamia project za Kiuchila. Kwa hiyo tunafahamu kwamba anaenda kusimama kama Konde Gang, lakini ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kusema kwamba ikitokea labda leo Harmonize anaondoka Wasafi, alafu tunasikia yupo Kings kwa Alikiba, au tunasikia yuko Rockstar kule ambapo yupo Alikiba na Ommy Dimpoz, au tunasikia yupo labda katika au lebo nyingine tu ile ambayo yupo Tanzania, lakini tunafahamu kwamba WCB ndio lebo kubwa kwa nchini Tanzania. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akijiuliza maswali mengi. Watu wengine wamepata fursa za kuweza kusema kwamba ikitokea anatoka kweli, hahitaji kusimama kama Konde Gang, mimi niko tayari kumsign. Sasa kuna ndugu yetu huyu, ukimsikiliza vizuri utaweza kumuelewa, yeye anahitaji kumsign Harmonize, na kwa haraka haraka anasema ameshapata mawasiliano kutoka watu wa karibu wa Harmonize na wameshafanya mazungumzo, ingawa kuna baadhi ya vitu ambavyo amesema hawezi kuviweka ile hadharani kwamba tumezungumza hivi, amesema hivi, amesema hivi, inabakia kuwa kama siri, lakini mwisho wa siku amesema kwamba tayari ameshapata mawasiliano, wanaanza kuzungumza kuangalia ni namna gani Harmonize anaweza kaa chini yao. Sasa ni mtu ambaye amejitokeza na kuweza kusema vitu kama hivyo, anasema wako tayari kumsign Harmonize na kuweza kusimamia kazi zake kama management yake, na anasema ana msanii mmoja ambaye ana manage, na katika management yake au katika record label yake amesema yeye ana manage wasanii ambao wamekuwa wakubwa, haanzi na msanii mdogo kabisa ambaye labda anaweza kaa tuko chini anaanza naye moja, lakini yeye anaanza na msanii mkubwa ambaye amekuwa ili kuweza kuleta mafanikio chanya. Tumsikilize hapa huyu ndugu yetu akituelezea ni namna gani ambavyo anaweza kummanage Harmonize na anahitaji kumsign. Alafu tutakaporejea hapa unaweza kutuambia maoni yako pia, kwa upande wako unaona vipi, ni kwamba ni sahihi Harmonize kwenda kuwa chini ya record label tena ya mtu mwingine?
Kwa majina mi naitwa El Patrona. Mimi ni mkurugenzi ama CEO wa MP Billionaires Record. MP Billionaires Record ina headquarter yake Norway, ndio ofisi kubwa iko, lakini tuna ofisi zingine, moja America na moja South Africa. So hiyo ndio base yetu kwa saizi, ila tunatarajia kufungua pia moja huko Tanzania, lakini bado tuko kwa mipango ya kuiandaa.
Kwa neema ya Mungu na mapenzi ya Mungu itakuwa hapo very soon na mtajua. Kwa ngambo ya wasanii, tunafanya kazi za wasanii tofauti, wale ambao wamekuwa juu sana. Tumefanya kazi nyingi, lakini kwa kusaini kabisa msanii mmoja nimesign kwa sahii ni Rich Lady, na kazi zake ziko hapo YouTube, kila kitu kinaendelea vizuri sana. Sisi ni record label ambayo haijakaa sana. Tunajaribu kuleta mambo mazuri, tunajaribu kufanya kazi kwa bidii ili tuoneshe watu kazi nzuri na ili tupatie watu burudani. Kuhusu Harmonize Konde Boy, tumepata mawasiliano naye kupitia watu wake wa karibu sana, na tunazungumza mipango yetu kuona namna kila kitu chote kinaweza kikaenda, namna vitu vyote vitawezekana. Na nina imani kubwa kama hatua tunayoifikia saa hii ni hatua nzuri sana na italeta mafanikio mazuri sana. Basi tuombe Mungu atusaidie kitu kyote kipitikane salama.
Kama ambavyo umemsikiliza vizuri, ameelezea ni kwamba yeye ameweza kupata namba ya Harmonize na amesema kimziki anaujua mziki vizuri tu na yuko tayari kumsaini Harmonize, kusimamia kazi zake na kuweza kumpa Harmonize mafanikio makubwa, kwa sababu amesema kama pesa ipo bwana, watu wana pesa, usifanye mchezo wewe. Oh my God, it's so funny wakati mwingine, lakini ndio maisha yanafanya vitu vinakuwa vinatokea kama hivyo. Sasa kwa upande wako wewe, unadhani itakuwa ni sahihi Harmonize anatoka katika record label ya WCB na kwenda kuwa chini ya record label nyingine na si kusimama kama Konde Gang? Kwa sababu watu wengi tunafahamu kwamba tutakapomuona Harmonize ameondoka WCB, amesimama, anaenda kusimama kama Konde Gang, anaenda kusimama kama lebo yake mwenyewe. Lakini hili la watu kujitokeza kutaka kumsaini, unaliona kwa upande wako liko vipi? Ina maana ndo hivi kwa mfano sasa anaenda kusainiwa na lebo nyingine, ni kweli ndo atapotea kabisa? Ni tofauti na ambavyo atasimama kama Jesh, kama nani Konde Nyerere, ambavyo kama unafahamu ana new hashtag anaitumia kama Konde Nyerere, ataweza kusimama hivyo au ndo atapotea zaidi? Hebu dropisha comment yako, alafu mimi nitakuja nitaipita nayo hapo, tuangalie namna gani tunaweza tukachat pia kupitia comment zenu. Kwa upande mwingine tunaambiwa kwamba muziki ni biashara, na unapokuwa unafanya biashara lazima ufanye biashara yenye ushindani. Usifanye biashara ili mradi tu na wewe uonekane dukani umefungua duka, umekaa unauza bidhaa, sijui una saloon, watu wanakuja kuosha nywele, sijui una barber shop watu wanakuja kufanya your hair cutting, sijui una nini. Biashara haitaki hivyo. Biashara inahitaji ushindani. Kwa mtu yoyote yule ambaye yuko matured, anahitaji kufanya vitu vya kuonekana, awe proud, kama ambavyo nakumbuka katika wimbo wake wa Never Give Up ameimba akasema for now ana embrace familia yake, watu wanakula, alimtunza baba yake na mama yake gari, unajua zile. Sasa ukiwa unafanya kama biashara, ni lazima ufanye biashara ya ushindani. Unaangalia kwamba hii bidhaa ambayo naipeleka sokoni mimi ni nani ambaye anaweza kuichukua bidhaa yangu. Sasa ukifikiria katika upande huo kwamba anafanya naye pia kama biashara, lazima kuna vitu ambavyo atahitaji kusimama navyo. Biashara yako ina ubora kiasi gani ili utakapokuja sokoni hata walaji wako waweze kukimbilia na wasikimbilie sehemu nyingine. Tunarudi katika hilo swala la kusema kwamba atakuwa chini ya lebo nyingine. Unadhani hiyo lebo itaweza kumfikisha kama ambavyo Diamond Platnumz alimtoa kule Chitoholi Mtwara mpaka kumfikisha duniani? Tunaona ameenda kufanya show juzi Marekani, United Kingdom kule London ameenda amefanya show. Je, huyu mtu ambaye anakuja kumsign anaweza akafikia ile level ya Diamond Platnumz pale ambapo amemfikisha mpaka leo Tanzania na dunia nzima inamtambua kama Konde Jesh, Konde Nyerere, Harmonize? Ni vitu ambavyo mtu anaweza kasema kwamba huyu jamaa anaweza kumsaini kweli au inakuwaje, lakini tunatambua kwamba anapokuja mtu kujiaminisha akasimama, it means kweli anaweza, ana deserve kuweza kuchukua nafasi hiyo. Nikasema si mbaya tupige story na wewe. Unalitazamaje hili? Itakuwa ni sahihi Harmonize anatoka WCB alafu anaenda kumenejiwa na mtu mwingine, anaenda kuwa chini ya lebo nyingine na si kusimama kama Konde Boy? Lakini kwa upande wa WCB wao bado hawajaweza kumruhusu. Tulisikia ile issue ya miaka 15, ni kwamba alisaini mkataba wa kukaa miaka 15 chini ya WCB kuwa msanii wa WCB, na tayari ameshatumikia miaka 4 tu kutoka 2015 up to now ni miaka 4, hii ni 2019, ana miaka 11 huko. Nilizungumza katika story iliyopita huko nyuma.
Nikasema kama ikiwa issue ya miaka 15 ni kweli, basi angezeekea WCB, unajua zile, kwa sababu ni tukitoka hapa miaka 11 huko nyuma, it means kwamba ni 2030. Who knows ambaye atajua atafika 2030 ni Mwenyezi Mungu peke yake, na huwezi kujua ni nani atafika. Kwa hiyo ukilitazama hili ni kama vile linakuja wakati mwafaka, wakati sahihi ambao Harmonize anatakiwa kujitathmini kwa mapana kwamba ni sehemu gani sahihi ambayo naweza nikaelekea na nikaweza kusimama kama msanii nikaendelea kuwa katika peak. Ndugu yetu huyu amejitokeza, anasema tayari wameshafanya mazungumzo, ingawa hajaweza kuyaweka definitely kujua kwamba wamezungumza kadha wa kadha, lakini anasema anaweza akamanage. Tumpe fursa, tumtazame. Kwa upande wako unaionaje hii? Ni kweli ikitokea Harmonize akakubali sasa kusainiwa, wewe unamuona atakuwa amepotea au ndo anataka tumsahau pia, au ndo atazidi kushine kwa sababu mjamaa anaonekana ana mbumba na hela kuzidi Diamond Platnumz? Mimi sijui, lakini kulingana na maneno ya watu wanasema ana pesa kuzidi Diamond Platnumz na mambo ni mengi tu, lakini siku zote muda hautoshi. Wacha tuone inakuwaje. Lakini ukilitazama hili kwa upande mwingine, huu ni wakati wa watu wengi sana kujitokeza kutaka kukaa karibu na Harmonize. Watu wengi sana wamekuwa wakimtupia lawama, wakimtupia maneno Dr. Sebastian Ndege almaarufu kama Jembe ni Jembe, wakisema kwamba Jembe anampoteza Harmonize, Jembe anamshauri vibaya. Na hata kama kuna ile caption ya Eddy Kenzo ya Harmonize anasema kwamba Eddy Kenzo amekuwa akimshauri sana, wakasema hata huyo Eddy Kenzo atakuwa tu mtu fulani ambaye hajielewi, anakushauri unaondoka Wasafi. Kila mtu amekuwa akizungumza lake. Huu ni wakati ambao Harmonize atapokea challenge nyingi sana, yani atakumbana na vitu vingi sana. Huyu atasema hivi, huyu atasema hivi, watakuja watu wataweka mzigo mkubwa sana, watamwambia Harmonize, ondoka kweli Wasafi, mimi niko tayari kukusaini katika lebo yangu. Lakini je, kabla hajaonekana kuwa Harmonize tunayemuona leo, kuna mtu ambaye alijitokeza kutoka kumsign? Au ndo vile wanasemaga kwamba ukishakiona kitu kimekuwa kizuri, ndo wanasema embe zuri au embe tamu ni lile ambalo limekaa mtini linavutia, kila mtu ataenda na mawe yake anataka kulitungua. Kwa hiyo ni wakati sahihi sana kwa Harmonize kuweza kujitathmini kwamba kama anatoka WCB akasimame kama Konde Gang, it's okay kwa mujibu wa mashabiki wanavyosema, lakini kama kutoka kwenda kusainiwa na mtu mwingine inaleta kama ukakasi fulani hivi. Lakini je, unajuaje kama huyu mtu aliyejitokeza ataweza kumsimamia vizuri akamfikisha zaidi hapo alipomfikisha Diamond? Kila laheri kwake, kila mtu anasema yake. Nadhani utakuwa umemsikiliza kwa uzuri kabisa, umemsikiliza alichonena. Hebu tupe maoni yako kwa upande wako, unaona vipi? Unalizungumziaje hili la mtu ambaye amejitokeza kuja kumsaini Harmonize? Yuko tayari na anasema ameshafanya mazungumzo. Hapa kwenye mazungumzo hapa ndo patamu. Ukute Konde ameshapiga tiki kule. Wacha tuone nitakavyokuwa. Mimi naitwa Tuma na hii ni Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Shukrani sana, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.